Karibishe katika kipindi chetu cha Hatuogopi Chai, na kwa siku ya leo katika Hatuogopi Chai basi tumepata kushuhudia tukio moja ni matata sana. Kulikuwa kuna vuta ni kuvute pata shikika hapa, nguo chanika, lakini mwisho wa siku wahenga wanasema huruma hailei mwana, na ndo kilichotokea kwa wanandugu hawa baada tu ya kupeana gari aina ya konvoi kwa ajili ya kufanya biashara, lakini alitoka ndugu mmoja na kuwageuka wenziwe kwenda kinyume kabisa na madhumuni ya ndugu wale walivyokuwa wanataka. Hebu twende tukajishuhudie tukio zima ambalo limeweza kutokezea, maana hakuishia hapo tu, pata shikika ile ilifikia mpaka kwa mkurugenzi wa taasisi ya kudai madeni, si mwingine ni Ira hii, ambao kama hujalipa ama unadaiwa basi hapa utapata haki yako. Hebu twende tukashuhudie mkasa mzima ilikuwaje.
Gari aliyokupa hii ndio au sio? Ndio sio gari aliyokupa. Msivutie hata kama tunakuuliza swala moja.
Hata kama mieka pesa maana yake
hii gari aliyokupa ndio sio? Nijibu hilo basi, ndio sio gari. Aliyokupa ndio sio hii gari.
Jibu. Leta masuala ya kitoto.
Hili halifiki hata milioni 1.
Gari aliyokupa hii ndio sio? Ndio swali.
Ndio hii gari. Ndio.
Hii gari aliyokupa ndio sio? Ndio. Sio gari yako.
Ndio.
Wewe nani?
Baada ya kushuhudia mkasa mzima wa pale nje wa vuta ni kuvute, sasa hatukuishia hapo. Tuliamua kwenda ndani kabisa tujionee nini kitatokea, aidha ni makubaliano ama ni mapatano. Basi jionee mkasa mzima, mimi sitaki kusema mengi. Hapana, si kama naogopa chai wala siogopi kama lilivyo jina la kipindi chetu, Hatuogopi Chai. Lakini mtazamaji, nataka ujishuhudie kwa macho yako nini kimetokea.
490,000.
Hizi shilingi 10,000 basi sie kilikuwa
Au siweke 490,000.
Sawa, nani Omar Songo?
Hizi hapa nauli yake shilingi 1500 anafika Makunduchi.
Huyu tumtoe kwanza kwenye mawio kabisa. Jamani, huyu bwana atakapokuja tumtoe kwenye mawio, watazungumza wenzake. Huko. Huyu baba na wote watoto watachora vizuri, sawa? Tunaanza na hii.
Mohamed jina lake kamili.
Alafu tunaenda kumpeleka Zaika, tunaenda kuzuia nyumba yake sasa hivi. Au akashakia unyonge wenzake siku zote kiguna njia akatuletea. Madamu huyu ndo alituletea lile nini lile gari bovu huyu. Gari haitakiwi hata 200,000 haifiki.
Mpe risiti. Zuia. Eh?
Ichukue.
Ichukue.
Unajua mmetupa pesa, mmetupa pesa nyingi kwa sitaja.
Potelea bondeni, kaa tumalize kazi. Acha twende naye.
Izuie.
Lete nizuie mie. So haitaki. Eti itakuwa hivyo.
Kwa hiyo wewe uko sijaitupa.
Sasa kiongozi tulio ngoja nikukabidhi mzigo wewe.
Na simu, na simu. Na simu.
Hujakabidhiwa mzigo. Pesa tu simu hata wewe si issue zako. Tunaendelea. Sasa la msingi bro ni
Basi mimi hiyo laini.
Kaka, hebu tulia.
Naiomba tu hiyo laini.
Basi
Wewe mwenyewe hujatoka bado unataka laini.
Si tatizo.
Yes, I have a meeting. I'm so busy. I think after Sudan will be here. Niko busy sana.
Haya mamkwe, tunaanza huko.
Kaongeni kindugu. Tushajipanga tunatoka naye.
Yeye kama amesema mama hatoi.
Tunaenda kufunga naye. Mkaongee kindugu tunamaliza.
Yeye kama amesema hatoi pesa.
Hatoi nini? Sisi
Aseme yeye kalete gari, kachukua gari kalete gari.
Tunazungumza vipi? Kaongeeni tena kindugu. Akitaka asitake.
Chumba cha pili.
Tunamaliza tunatoka. Tunaenda kufunga nyumba. Hawaandishi tumealika kwa ajili yake yetu. Tunaenda kufungia nyumba kae. Mimi mwenyewe akae. Sawa?
Njoni muongee.
Sina uwezo wa kuomba pesa ile kwa pamoja.
Kwani toka ulipopewa muda sasa hivi unafika muda gani? Kwa kumbukumbu yako labda.
Unaona? Mwezi wa 8.
Wa 8.
Sasa kama ilikuwa una
Hapo mwanzo walikubaliana alete gari aliyopewa gari. Lakini gari aliyokuja nayo sio. Wenyewe wameikana kama sio. Sasa kinachotakiwa ni fedha. Sio, nifahamu? Kinachotakiwa sasa ni nini?
hela
Na sio gari tena, kwa sababu ile gari ya mwanzo waliotoa hawa haipo. Na ndio maana akaileta ile kwa ajili ya kuja kufidi aliyochukua.
ishauzwa place muda ule kwanza ueleweke ule.
Yes, self defense. Kwa hiyo cha msingi kilichobakia wale gari hawahitaji. Kinachotakiwa ni fedha. Tukubaliane juu swala zima pesa yao, gari yao ina thamani ya kiasi gani? Wameandika milioni 7 na laki ngapi?
5.
5, si ndio? Ina maana 500,000 tayari, bado milioni 7.
500,000 tayari.
Kwa hiyo milioni 7 hizo ndio tutafanya maarifa, tufanye nini? Tuziandikiane, tujue jinsi gani atazilipa. Ndio jambo lilobakia. Yeye aseme sasa, jamani, yeye mimi kutokana na hali kila wiki labda nitaleta milioni 1 au kila mwezi nitaleta pesa hivi. Na maana tukishakubaliana na hilo tutamwandikia makubaliano.
Mengine maana ndugu yako tulikuwa tukafanya exchange tunachama familia moja mikononi
Yes. Ni familia moja tukaona haina haja kufanya nini? Bado tuwape binadamu kidogo. Mshanifahamu? Tunakuja kwenye swala la fedha, si gari tena.
Halo, muda wa kuswali tayari malizeni.
Kwa hiyo swala hilo hapo ina maana tukubaliane, tuandikiane tena makubaliano mengine.
Ushapigwa hiyo, imeisha.
Lini atalipa fedha? Hawa wawe na matumaini kwamba sisi tunapangiwa tutakuja kufanyaje?
Mteni madamu wakubaliane makubaliano.
Kuja kuchukua pesa zetu.
Madam.
Naam, tunakusikiza brother. Lini utaanza kulipa pesa? Na ni kiasi gani?
Anachora.
Yaani hesabu ya ile gari litoe sasa.
Tunaenda na hesabu ya pesa sasa hivi. Hiyo gari tushamalizana nayo.
Gari ile milioni sasa tumemtafuta watu mpaka 800,000 hawapatikani.
Ndio kuja jana usiku. Wewe subiri tuongee na mimi.
Gari ile.
Naam, tunaendelea.
Nisubiri mimi ndo mkurugenzi. Kwanza sinaona
Sasa
Naam.
factory. Tulia, you will come. Subiri usiondoke. Ndio naifahamu hiyo.
kwa kila mwezi mimi nitaleta shilingi 50,000.
Ile shwa hela mimi naisubiri sasa.
Na mzee
Sikiliza, bro, nyamazeni kidogo, nisikilize kidogo.
50,000. Unaleta utani.
kwa sababu
Umesikia nikwambia kitu? Bro, nikwambia kitu. Si ndogo hiyo 50,000, si ndogo, isipokuwa sisi hapa tuna kanuni zetu.
Hiyo reference alafu tutumie ushahidi.
Kwenye milioni tunakuwa tunakupa wiki hii, kama ndio milioni tunakupa wiki hii, tumeshamaliza.
Ndio basi ndio tukashamaliza kununua nyumba kila kitu hii hapa.
Sasa kwenye milioni 7 ukisema kila mwisho wa mwezi unaleta shilingi 50,000, problem.
Unajua kuna na makaratasi yake.
Huko unaenda mbali sana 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 sana.
Makubaliano hayo madamu tunataka tukaswali bwana.
Sikutegemea kama utazungumza kauli hiyo, kwa sababu ukisema kila mwezi 50,000, tuipigeni total hiyo milioni 7 ina miaka mingapi? Si leo wala kesho. Huko liko kwenda kwa shilingi 50,000 ndogo tena ndogo ndogo ndogo.
Kwa mwezi mmoja tutazuia nyumba kwa mujibu wa sheria, kwa sababu saa hizi kwa makubaliano ilikuwa ndio tukazuie, lakini kwa sababu nyote ni wa nyumbani na tunaishi kiundugu, haina haja kutiana fitina hizo. Tumpe miezi miwili, atasaini tena, ikishindikana akaja asije basi, na hakikishe gari lake kuanzia leo linatoka kwenye mikono yetu. Bovu pili sio gari tulilokubaliana, tunachokihitaji ni fedha, si story. Kwa hiyo nampa haya mi wasikia mkongwe, tuendelee tena mwanakele mi akishindwa hapo, nyinyi nyamazeni, atajisteti mwenyewe na ushahidi huo ndo tunao, kwa sababu ushahidi wa kwanza ni huu, alikuja, sababu tuna reference zetu, na nyinyi ndo mnadai, mna uhakika, basi nyinyi ndo wenye jahazi, sisi tunapiga chapuo tu. Ndio mambo tunatunza reference. Hii hapa unaona chiki
Subiri uanze wenyewe.
ya kwanza ilikuwa hiyo
Nasikia madayana milioni 7,500,000 sio?
500,000 tushatoa ile pale, mimi 10 nimemuingizia mwenyewe madam. Mwandikie 500,000 sasa.
Kuleta 490,000.
Mwache 500,000 sasa. Kashatoa utakuwa bado 7 na nimezishuhudia mwenyewe na risiti yake hii hapa. Una uhai na kufa. Umeona? Ndio mbona unajificha wakati ndio jambo la haki na wewe utakiwa. Unajua mimi bwana unaharibu wewe. Ukikosa ulivyo.
Watu wanatenda manyezi.
Hii nyingine tu.
Watu wanatenda manyezi mie.
Sasa wasikia madamu wazuri.
Bali wanatenda mie na shida.
Ikishindikana nyumba yake na duka lake litakuwa mikononi mwa wadaiwa, litafungiwa.
Wakuja je wanatenda manyezi.
Ameamini kwa miezi miwili kaka utaleta pesa mara hii kwa sababu hao ndugu zako watu hatuwezi kuleta madhalimu.
Miezi miwili sina uwezo wa miezi miwili kwa sababu nsichoe uongo.
Basi mjinini sheria itachukua mkondo wake.
Fahamu?
Na hii simu hatutoi mpaka uje na jamaa zako tujiridhishe, watakuchukulia dhamana, watakuchukulia dhamana.
Kubwa bora ingekuwa kitu kimoja. Hiyo miezi tu izidishwe.
Ngapi miezi mingapi mara hii? Miezi mingapi tukuzidishie? Nimpe mingapi na nani?
Kama hiyo nane vile.
Nani?
Jamaa, yaani mimi nazungumza kutokana na uwezo wangu.
Unajua yule anadharau yule, alafu mimi namficha.
Nazungumza kutokana na kuwa na
Ala kaka tumpe mingapi? Hiyo mingapi?
Ndio iwe 4.
4.
Haya.
Au unasemaje? 4 mkongwe vipi?
Sawa sawa. Kwa sababu katuweni.
Hiyo mitatu na miwili.
5. Iwe 5. Itakuwa kushamaliza. Ukishindwa hapo tunaenda kuzuia nyumba na kila kitu tunauza na kwa mikononi mwako. Maandishi hayo ndio unasoma mbele ya ushahidi. Tuna rekodi hizi utakupa zipo hizi. Na mimi sauti yangu inasikika. 5 tukupe, mimi nataka nyinyi msifarakane familia moja. Sawa?
Sasa jamani.
Ndo unanyanyua mzigo tayari.
Katika bano. Tizameni ga. Kweli bana mtu kana uwezo bano kuvumbua milioni 7 kwa miezi 5.
Unataka mingapi? Wakati uona tumekupa mitatu ya mwanzo umetuletea gari bovu. Tumekupa hii tena gari bovu. Huna nia. Sasa tukupe mingapi?
Sina nia.
Mingapi?
Sina nia kweli hata.
Unayo ndio ushaanza kulipa leo 500,000. Mingapi?
Wewe
Hawa wana tatizo, wanatulia, siku sita zinaenda. Miaka miezi 5 madamu tusha nini? Yaani nataka miezi mwaka huu.
ndio miezi 12 bora. Mimi dada kulipa deni naweza kufika miaka 15.
Mwaka. Haya, nakupa miezi 6 tumeshamaliza kazi.
Ngelishia.
Kaka, sizidishi. Miezi 6 madam. Kiongozi je, tulieni. Nyumba itakuwa ni haki yenu, kashashindwa na ikashakubali mwenyewe. Tunampa miezi 6. Huo ni ushahidi na atasaini mwenyewe kiroho safi, halazimishwi mtu. Na bahati nzuri leo kaja na pesa na hizi tusha asanza kulipa. Kwa hiyo hana tatizo na Mungu atamfanyia pesa. Pengine sifike huko. Umepata mkongo, umepata milioni 3 2 zilete. Itakuwa pote la bondeni tutauza haki yako ili uishi kwa salama.
Ina uwezo ja uone kwa
Nyumba si ndio ipo, mimi nimemaliza. Kwa hiyo tumpeni 6 kiongozi. Tusichoke. Au sio shemeji? Kesi ishafungwa, linalosubiriwa ni malipo.
Kwa nini?
Basi.
Kwamba kuna kitu cho
Fadilia mimi kaja nyambia mtie mbali hasa.
Pote la bondeni sasa.
mimi
Madamu haki yangu.
mimi dhambi, wewe haki yako.
Haki yangu.
Mimi
Kaka niambie.
Mimi haki yangu.
Na kidogo.
mie yangu mie na kungoja hela.
Safi, na chini kidogo, na chini kidogo.
Wewe hiyo badila ukasoma wewe kajanyika. Wakati wote kimpigia simu.
Hapa.
Mimi haki yangu bona. Nyutu vya kuza.
Haya, 32.
Simu yako ipo mpaka je Gomboe ndo nimpe pesa ya ofisini, kashatusumbua sana.
28 8.
Haya mtazamaji, kama ambavyo umeweza kushuhudia tukio zima la wanandugu hao na makubaliano yameweza kutolewa. Mdaiwa huyu amepewa miezi 6 tu kuweza kulipa shilingi milioni 7, la sivyo basi sijui nini kitatokea. Sisi tutakusihi tu, tukio zima tutaenda kulifuatilia awamu kwa awamu, na hiyo miezi 6 hatutokaa nyuma, tutalifuatilia tu. Nikusihi tu chai hii basi tutakuwa tunakupa kila wiki, kila matokeo yakijitokeza, basi sisi hatutokaa nyuma, mtaa kwa mtaa, njia kwa njia. Usije ukasahau pia ama ukajiacha mara kesho kutwa ikaa ya mtaani kwako. Nini kitatokea katika mitaa hiyo? Basi endelea kufuatilia channel yetu hii. Mimi nikusihi tu, kuna alama nyekundu hapo, basi endelea kusubscribe kama utakuwa hujasubscribe, subscribe, like na kushare. Matukio mbalimbali tutakuletea kila wiki. Kwaherini.